Wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, nimeona hii video ina trend ya hawa wasichana walikuwa na travel Dubai and Lebanon, wakakuwa rocked na walirudi nyumbani.
Hata mtu anakuja
Let me tell you guys, hii video imenikumbusha habari ile time nilianza kutafuta kazi.
anakuja anasema amefunguliwa akitoka kwa mlango.
Acheni niwaambie kuna Mungu mbinguni and never lose hope no matter what, no matter the struggle, no matter vyenye yani mambo inaonekana kukua yani haileti, usiwahi give up. So mi nilichukua passport yangu nikapelekea agent, alafu nikakuja nikaambia beshte yangu, nikamwambia kuwa mimi natafuta kazi na nimepelekea agent passport yangu, natafuta kazi ya Dubai, watu wangu. So agent akakaa 1 month hakuna kazi, nikamaliza 2 months hakuna kazi. Unaona huyo beshte yangu kila wakati, imagine alikuwa ananiambia, ai, kwani uta travel lini? Yani ile ya madharau, ile ya madharau. So nikikosa kwenda job, niseme kama leo nimekosa kwenda job, nikienda leo nimekosa, kesho nikienda, huo beshte yangu alikuwa ananiuliza, hey, si hata nilikuwa nadhani ulienda Dubai. Ile ya madharau, unaona? Haya, so ikakuwa hivyo, ikakuwa each and every time ananiambia hivyo, na mimi like, yani mimi ni wale watu most of the time I don't give up. Na pia like unaona wale watu wa karibu na mimi sana huwa na yani naongea, I really talk, yani huwa naongea sana, yani mi sifichangi mambo, mi si wale watu wa kuficha mambo sana, so I really most of the time I talk. So nikamwambia aki, mimi nimekaa saizi ni 2 months, agent bado ananiambia hakuna kazi. So beshte yangu, oh my God guys, Mungu, Mungu, God, thank you Father, thank you the King of Glory. Aki, walai umetutoa mbali. Watu wanatucheka, but God, here we are. So beshte yangu kila wakati alikuwa ananiambia hivyo, mpaka ikafika mahali nikasema sitawahi mwambia hivyo, sitawahi mwambia mambo ya kutravel tena. So akiniuliza nilikuwa namwambia nilimaliza, poleni aki nafungana, nilikuwa namwambia kuwa yani sitaenda, sita travel, cause yani niliona ile kuni each and every time nikimwambia naona yani anaichukulia vibaya. So nikanyamazia hiyo mambo. So nikaenda kwa yule agent, nikaenda nikachukua passport, nikapelekea agent wangu sasa wa pili passport yangu, na sikuambia ule beshte yangu. So hey, let me tell you guys, nilifanya mambo chini ya maji, yani venye mnasikianga chini ya maji. Nikasema acha ninyamaze, mpaka sasa ikafika mahali yeye akasahau nilikuwa na travel. Because unajua time ya kwanza nilikaa miezi 3, na sasa nimekuja tena, sasa nimepelekea agent mwingine passport, na nilimwambia hata hiyo mambo mimi nimeacha, cause yani agent anashinda akiniambia hakuna kazi, hakuna kazi, na nishamlipa, nishampatia hata pesa ya medical. So nikanyamaza, nikasema acha nifanye mambo chini ya maji. So imagine beshte yangu sikumwambia ile siku yenye nilikuwa na travel, yani nakumbukanga tulienda deck, tulienda Christmas, mi nikaenda ushago Christmas, nikakaa Christmas tarehe 1 nilikuwa ushago, tarehe 2 ushago, tarehe 3 ushago, tarehe 4 ushago, tarehe 5 nikarudi Nairobi. Hiyo tarehe 5 venye nilikuwa narudi Nairobi, krrrr, simu date 7 asubuhi na mapema ukue hapa una travel. We simi sasa nikapanda nikaenda Nairobi. Hey, mtoto wangu nikamwacha ushago, sasa niko na ile furaha at least sasa na travel. So nikakuja date 6 nikaenda sasa, nikaenda mahali tulikuwa tunafanyia kazi, nikaenda nikaambia huo beshte yangu, nikamwambia you know what, tomorrow I'm traveling. Oh my goodness guy, Aki best yangu alisikia kiwalu, yani uwai mona mtu amechange, alisikia vibaya. Akaniambia, oh, kumbe umekuwa ukifanya mambo na uwezi niambia. Umekuwa ukifanya, yani wewe unakuanga na roho mbaya hivyo. Nikamwambia si nilikuambia, unajua na mimi sinyamazangi. Nikamwambia si nilikuambia ile time nilikuambia nataka kwenda Dubai, each and every time ulikuwa unania, yani nikikosa kukuja kazi unaniambia si hata nilikuwa nafikiria ulienda Dubai, yani na madharau. So akaniambia so ndio maana huku niambia, nikamwambia but sasa nimekuja na nimekuambia na travel kesho. Akaniambia ni sawa, mimi nakuishia nice flight, na tukaachana hivyo. We imagine, na hivyo sasa siku ikafika na nika travel nikakuja na huku. So venye nilikuja na huku, mari nilienda si oh, hiyo familia nilienda, by then nilifika kama wamenipatia line ya huku ya Iraq. Plus 964. Si mimi nikatafuta sasa, simu yenye nilikuja nayo ikaharibika. So wakaninunulia simu mpya na line mpya. So nikatafuta namba, nikaomba sistangu namba akanipatia, nika text beshte yangu. Nikamwambia hi, nilifika salama. Imagine beshte yangu alini blue tick. Alini blue tick WhatsApp. Hakuniongelesha, imagine tena. Hata wa leo by the way, but alikufanga. I'm sorry cause alikufa. But imagine nilimtumia text mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akani blue tick. Nikasema hi through, let it be. Na hiyo ikaishia hapo. So acheni niwaambie watu wangu, don't give up. Nilikuwa nataka kuambia don't give up, no matter venye situation imekuwa very hard, no matter venye sasa watu kama hao wamerudishwa, wamerudi nyumbani, msi give up. Hata nasemanga ukiona like the moment uko karibu kupata kitu na ufail, don't give up, try again. Try again, msi give up. Hey, nawaambianga, acheni niwaambie watu wangu, ai, huyo beshte yangu yani alinishangaza. Yani hakuwa anataka nipate mambo mazuri. Na venye nikimwambia na cause nilikuwa na mtrust, mimi namwambia kila kitu in each and every process yenye napitia, but yeye anakuwa ni kunidharau. Yani sijui hiyo tunasemanga ni kufanya nini mtu. Yani ni madharau, madharau, yani ananiongelesha na madharau ati ai, si hata nilikuwa nadhani ati ulienda. Nilikuwa nadhani ulienda. Na saa hizo waki ile shida nilikuanga nayo. Imagine na stress. Umepelekea agent, instead mtu kama huyu at least akupatie nguvu, yani akuulize kai yake passport yako haijatoka, jipe nguvu. Aki watu wenye huwa na connect, watu wenye na connecting, najua mnajua each and every time. By the way, mi huwaongelesha, mi huongelesha watu wenye mi huconnect. Nawaambia hata ukiona agent amekaa, don't give up. Don't give up. Mi huwa nawaongelesha sana. By the way, mi hata watu wenye wanakujanga wananiambia Lucy, sina passport, tafadhali naomba unisaidie nipate passport. Mi naambianga mtu vizuri, sisi huwa hatusaidii watu kupata passport. But acha nikwambie, unaona ile hustle unafanya, eka hiyo kitu kwa akili. Just put it in your mind na uanze kusave. Usave kutoka 1 shillings mpaka ile siku utafikisha pesa ya passport, na nakwambia uta travel. Unaona mimi, acheni niwaambie, like mimi hiyo time nilikuwa sasa natafuta nini pesa, like sasa hiyo pesa ya medical. Unajua mimi mpaka sikuwa na simu, nilitafuta pesa kwanza nikanunua simu. Nilitafuta 10K kuhaso, kila siku naenda gara nauza mayai zangu mpaka nikafikisha 10K nikanunua simu smartphone. Cause nilikuwa najua kale kasimu nilikuwa nako kababe, nilikuwa nakafunga na brada. Nilikuwa najua ako kasimu hakaezi nisaidia, hakaezi enda Google kutafuta kazi. So nikanunua smartphone na nikaenda Google nikatafuta kazi za Dubai, ndio nikapata huo agent wa Kiambu. But I thank God nilipata huo agent wa Kiambu kwa sasa naona sasa nilienda huyo agent akanifelisha, but si kukufa moyo, nikatafuta sasa agent mwingine. Naona. So mimi huwa naambia watu, nawaambia please, Save tu kidogo kidogo. Mahali unaenda, hata kama ni hiyo kibarua ya kufua, unaenda unafua, unalipwa kama ni hiyo 300 ama 400 ama 500, unarudi kwa nyumba, save 200 mpaka ile siku utafikisha hiyo 5K. Na hakuna kitu poa kama pesa yenye umechokea kufanya kitu na kitu yani kitu umechokea inakuanga poa sana, cause unajua mahali ulitoka. But hao watu wanatengenezewa passport, unaenda unatengenezewa passport, unatengenezewa kila kitu. Hao watu ndio unapatanga most of the time wakifika huku they don't care. Even pesa zenye wanapata, they don't care about that money, yani wanazi misuse tu, unaona? So guys, nilikuwa nakuja hapa kuambia don't give up, usiwahi give up. Kitu yenye umeweka kwa akili yako utafanya. Please put it in your mind and work on it, na uite Mungu na utafaulu. So guys, acheni niwaachie hapo, nawapenda sana. Have a nice time. Ni usiku huku sana na acheni niende nikalale. Much love and take care. Bye bye. Kindly subscribe. Bye. By the way, kama unataka ni kuconnectiwa, huwa na connect watu. Mi si agent, I'm not an agent, but huwa nasaidia mtu cause pia mimi nilisaidiwa, nilisaidika, and I thank God for this opportunity cause mi nilikuwa nimekaa for some years in Nairobi, yani kazi ilikuwa tu ni kukula na rent, hakuna kitu ingine. But for now I'm at least naweza sema Mungu ni mzuri cause miaka yenye nimefanya huku it's less than the years yenye nilikuwa nimekaa Nairobi and I have done a lot. So ukitaka kazi nitafute, namba iko pale kwa description, chukua namba hapo unitext, but unitext passport utafute, ujitafutie passport, si huwa atatafutie mtu passport, but medical na kazi, kila kitu ni free. Sawa, nawapenda sana, kuenda wakati mwema, take care, bye bye.